Inasemekana kuwa kusoma kunaimarisha maisha ya kila siku ya mwanadamu pamoja na kufungua milango ya ufanisi kwa yeyote yule. Lakini nchini Kenya kusoma kunahusishwa na kufanya mtihani. Hii ni kutokana na mfumo wa elimu uliopo. Ni nadra sana kuwaona watu wakisoma katika maktaba iwapo si wanafunzi, hivi kwamba maktaba na vitabu vilivyopo huwa havitumiki kikamilifu.
The government to prioritize not just the education for young and those in the middle age years, which is good, but also to create an enabling environment for lifelong learning for all citizens.
Hali hii imewapelekea wachapishaji kushughulikia pakubwa uchapishaji wa vitabu vya shule ambavyo wanaimani kuwa vitapata soko. Lakini kuna baadhi ya wachapishaji ambao wameamua kwenda kinyume na hili na kuamua kuchapisha vitabu vya kubuni na vile vyenye kutoa hamasisho maishani.
You will find that those people who are successful are abundant thinkers. Those people who are not successful are often people who live in the what I call the scarcity paradigm.
Success is like a journey on a bicycle. You stop pedaling, success stops, and therefore this book is a stimulation to students, to people who have been students, to young ones who are yet to become students in the school of life, to learn that success is a journey.
Ken Monyoncho, mhariri wa kitabu kipya cha jinsi ya kuwekeza katika soko la kibiashara, amesema kuwa Wakenya wengi wamekuwa wakitaabika katika kuweka akiba ilhali kuna vitabu vilivyoweza kuwapa mwongozo wa jinsi ya kuwekeza.
The objective is to use very simple language, simple lingo that can enable anyone who finds that book to be able to get some money, go to the stock market, capital market, and just start investing the money that you have.
Heart to Heart is actually our own story. We felt that some of us need to be vulnerable because we are such supporters for families. And in our campaign for families, we thought we had better lay our lives bare for the sake of many others who would want to know exactly what happens in a marriage that is a marriage that is not made by perfect people.
When people dream, they can get to the place where they want to go. Nations can get to the place where their people are dreaming to go. But when people stop dreaming, then nations grind to a halt.
Kwa sasa mwito umetolewa kwa wengi kujihusisha na usomaji wa vitabu badala ya kutumia muda wao mwingi katika kufanya mambo mengineyo ya kupoteza muda kama vile kucheza mpira, kuangalia sinema na hata kupiga gumzo la siasa.